Swali kwa Smahili kutoka kwa Daniel Mkama anasema, binafsi nimekuwa nikifuatilia GPS tokea inaanza mpaka leo, hakuna episode imewahi kunipita, lakini najiuliza sana, hivi kuna uwezekano Urusi ikawa imeshindwa kumaliza hii vita na Ukraine kwa nguvu yake? Kwa sababu madhara inayozidi kupata siku baada ya siku, binafsi naona hayavumiliki na naona ni kama yanazidi kuongezeka. So ingekuwa ni Marekani ingeweza kufika hapo kweli?
Tunarudi kwenye kitu kinaitwa doctrine. Doctrine ni falsafa. Kila nchi ina au kila empire ina falsafa yake. Ukirudi kwa kipindi cha Genghis Khan ambaye alikuwa ni the Mongols, wao nadhani juzi tulimsikia Peter Hegseth akisema no quarter. No quarter maana yake hatuchukui mateka, no prisoners of war. Na Genghis Khan alikuwa akifika sehemu anaua kila kitu, yani ana erase kila kitu, ndo ilikuwa falsafa yake. Then ukija utakuja kwenye Crusade Wars huko, ukija utakuta kwenye vita vingine ambavyo vilikuja Afrika pia, ukiangalia kina Shaka Zulu, ukiangalia the Ashanti Empire na wengineo, tunakuja mpaka sasa hivi kila mmoja alikuwa na falsafa yake. Sasa tukiangalia kwenye recent history, kwenye upande wa wapiganaji vita, one of the most effective militaries, moja ya jeshi ambazo zilikuwa very effective ni ya Mjerumani. Alikuwa na falsafa yake au mbinu yake inaitwa Blitzkrieg. Blitzkrieg ni kwamba ndani ya muda mfupi alikuwa anakuja kwa kasi kubwa sana na nguvu kubwa sana. Ndani ya muda mfupi alikuwa, ndo maana aliweza kuchukua Poland ndani ya muda mfupi, Ufaransa, baadhi ya nchi zingine wakati wa World War II through Blitzkrieg. Lakini unakuja kwenye nchi zingine ambazo wana kitu anaita war of attrition, ambayo aliitumia pia Muhammad Ali dhidi ya George Foreman. Yani tutapigana mpaka mmoja, au inaitwa last man standing, mpaka mtu wa mwisho ambaye ndo atabaki, ambaye vita vya aina hiyo atakayeshindwa huwa inachukua muda mrefu sana kurecover vita vya aina hiyo. Alafu kuna kama Marekani. Marekani ni mtu wa shock and awe, yani akija dunia nzima mtajua ameingia, kama alivyofanya Iraq wakati wa kumdondosha Saddam Hussein 2003, alichukua, ilikuwa ni within 28 days akawa ameshaidondosha. Kwa hiyo wanatofautiana aina ya upiganaji vita. Sasa Mrusi ana falsafa ya war of attrition, cha kwanza. Cha pili, anajua hapigani na Ukraine, na wote ambao wanafahamu wanajua hapigani na Ukraine. Kuna nguvu ambazo ziko nyuma yake ambazo ndizo Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na nchi zingine nyingi ikiwepo Marekani. The more wanavyopigana, the more hali yao inavyokuwa ngumu. Hizo nchi nyingi sasa hivi hazina tena silaha za kutosha za kumpa Ukraine, na imemwathiri mpaka Marekani. Tumeona Marekani sasa hivi ameishiwa Patriot. Ukiangalia mashambulizi ya hivi kati sasa hivi mpaka Urusi ashaanza kuingiza Su-35 mpaka sehemu ya karibu zaidi ya maeneo ya Kiev kutest air defense system, kitu ambacho kipindi cha nyuma alikuwa hafanyi kwa sababu air defense system za Mrusi zilikuwa ziko active. Kwa hiyo alikuwa anafanya standoff za mbali kwa kutumia drones, kwa kutumia Kalibr ballistic missiles, kwa kutumia kama ni Kinzhal na wengineo. So ukirudi kwenye hivyo, ni aina ya mfumo. Mrusi kadri vita vinavyoenda anaumia, na sasa hivi Ukraine anapigana vita vichafu vinamuumiza, lakini vita vinavyoenda vinazidi kuwatafuna wengine, na ndio tumeona kwamba hata kwa Marekani sasa hivi ameishiwa hata Patriot zake yeye mwenyewe, ameishiwa nani zake yeye mwenyewe, air defense system, madhara yake tunayaona. So inarudi kwenye falsafa, sio kwamba anashindwa. Na ukitaka kujua kuna indicators, hatuongei kwa hisia. Je, tuulizane, ameshaishambulia ikulu ya Ukraine? Jibu ni hapana. Ameshashambulia makao makuu ya jeshi la Ukraine? Jibu lake ni hapana. Kuna maeneo mengine za kistrategy ambazo amezishambulia, hajazishambulia. Uwezo wa kushambulia bado anao, target za kushambulia bado anazo, lakini the more this war drags, the more inavyoumiza wale wapinzani wake. Lakini pia ana conserve pia uwezo wake, kwa sababu anajua there is a war which is coming. Kadri siku zinavyoenda, kuna uwezekano mkubwa sana wa direct confrontation na nchi za NATO.
Juzi Uingereza wamekiri kwamba wao ndo wanawapa drones na missiles ambazo zina strike ndani ya Urusi. Kwa hiyo Uingereza nao wamecommit act of war. So anajua ana balance. Siamini kwamba ameshindwa na nimeweka ushahidi, so hopefully atakuwa ameelewa ni aina na falsafa ya upiganaji.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.